Wala siwezi kutangaza.
Wewe na Mungu wako.
Eh?
Ni wewe na Mungu wako.
Na unajua hii ukikosa kuitangaza ni kama mmanga kwani nyumbani. Bwana sio sana.
Amen.
Hii unaonaga mimi hata nalala usiku silalangi. Ikifika saa fulani tayari nimeamshwa. Na nikifinya simu ni saa ile ile kama jana, kama niliamshwa kama ni saa 8:02 hivyo hivyo. Kama ni saa 7 lazima niamshwe, sio mara ngapi. Kushika anga, wakitega nategua. Bwana sio sana. Wakitega, hata wakitega Taveta, Mungu ananiambia haya olabo hao babaga nguli na barika imkindo vairika Taveta. Natuma moto. Watakuwa kingoja kwamba kuna muujiza itafanyika vile wamesema hakuna. Unanipata? Sasa mambo ya madhabahu lazima uelewe. Na ukajibonya komanya, madhabahu ndio unapenda. Hai? Nasoma tu Mathayo 12, basi tunavunja basi. Na shetani ameshajua. Saa hii shetani ameamsha manabii za uongo za kuvunja nini? Madhabahu. Unamchakuliwa pesa sana. Hata wengine sasa hivi wanakutanaga wengine na watu wa Voi. Hala ni wewe dada, nilikuona pale pale kwa apostle. Yule tuko pamoja na yeye. Sasa wewe utakuwa pamoja hata sinaonaga siku hizi watu wa Voi wamepungua. Walikatwa na mtu wa uongo. Wako huko. Hata mwingine alikuwa ananiandikia nini? Ananipigia simu juzi. Oh? Ngamuuliza hii namba umepewa na nani? Hai, nimepewa na fulani. Na sasa si umevunjwa na fulani. Ah, naona yeye hajui. Hai. Nimeambiwa na mwingine, wewe ndio unaodhani nitafute. Bwana asifiwe sana. Sasa wana wa Israeli wakafanya maovu mbele za Bwana. Na Bwana alikuwa amewaeleza kabisa msifanye kama vile hawa watu wanafanya. Nchi ile ambayo mtakuwa nayo. No. Madhabahu ambazo zimewachwa. Juzi tulikuwa tunajifundisha hapa. Kuna hata nyumba zilijengwa lakini zilijengwa na madhabahu. Unanipata? Sasa usipong'ang'ana na kujitoa ile connection, hutaweza kujenga nyumba. Bwana Yesu. Hutafanya nini? Hutajenga. Huwezi kujenga. Maana ile nyumba iliwekwa madhabahu. Na ukikuta kwa ukoo mwingine utakuta hiyo nyumba imefika vizazi ngapi? Vinne. Ni zile za zamani ya mabati ya mafuta taa. Maana wao ndio hata hawajaiona, hata ukimwambia hiyo hawezi kujua. Unanipata? Aloisi ulikuta hiyo? Eh? Eh? Sasa hiyo kwanza, hiyo kama ni kijana anataka kuoa, anaenda naona kama maji na choto huko mtoni, anasimama kama hapa, aone yule msichana anadungisha nini bebe vizuri, na amewachilia ndo anapita anapanda kwa mlima vizuri, basi huyo ndo dada anajua kazi. Ama vipi kaka?
Kweli.
Eh? Bwana sasa. Sasa utakuta ile nyumba alafu ikaja kajengwa ikaja tripu wakati barabara iliingia hapo. Ilikuwa 75. Watu wakapata madramu, ilikuwa inauzwa shilingi 40. 30 mpaka 40. Ukipata kwa wale wengine mataniboi wamepewa tu hii ni yenu, wanaenda wanauza hata shilingi 20 20. Sasa watu wakajenga nini? Madramu. Na walipojenga hizo nyumba utakuta kama ni baba ako kwa nyumba ya babake. Unanipata? Na kama kwa sababu ni madhabahu imefunga, huyu babu atakufa, atawacha ni kitanda pale ndani na fimbo itawachiwa kijana. Kijana unajua atazaa watoto.
Sasa watu wako katika kizazi cha ngapi? Unajua pale ndani ya ile nyumba, ile kitanda iko pale, huyu wewe ni kijana, huyu umezaa babako. Anasema
Mwasare.
Mwasari somo.
Somo ya
Sasa wewe uliwachua kitanda ya babu, huyu atakunyang'anya kitanda. Sasa vita itaingia kwa hiyo nyumba.
Nasema ni yake.
na Mwasare.
Ni Mwasari.
Hivyo ni yake.
Sasa tulikuwa na vita. Bwana sasa nilifundisha hapa nikauliza, wewe kuna kitu ambacho nasikia, hey, wacha njoo kitanda ile kitanda na Mwasari wa. Na unajua yeye hajajenga. Kijana naye alikuja akachomeka kwa nini? Kwa ubavu ya babu yake. Na yeye huwezi kumtoa hapo, yeye anasema hii nyumba ni ya babu, hata ningekaa hapo ndani. Anasema sana. Na sasa madhabahu usipojua itakuwa ikikamua tu. Hakuna siku hata jembe huwezi kununua. Haleluya. Jembe. Unajua nataka nifundishe watu waelewe ile vitu inatumaliza. Unaona hakuna ukoo ambayo hawakuenda kwa vita. Namba. Kuna First World War, Second World War na kuna hii ya Mau Mau. Hata Taita sio ilikuwa inaitwaje? Eh? Na lazima nyeko kiwango akili. Bwana sio sana. Sasa hawa watu walioenda kwa vita, kuna wale walirudi. Kana kina babu zetu walikuja na panga na kisu, stove na jembe. Jembe ile inakonektiwa, ukifanya namna hii ni mwiko, ukikuja namna hii ni jembe. Sasa zile vitu zikakuja zikabaki kwa nyumba, zikawekwa ni kama museum. Unanipata? Lakini hizi vitu mahali zilitoka zilienda kushambulia. Eh? Zilienda? Na ndio unakuta ile nyumba ama ile boma kila siku ni vita. Hata watu kama wameokoka wamejazwa na roho, lazima watongane nini? Ngumi. Sasa kama mchungaji mmoja alikuwa ananichekesha, anambia, sisi tumeshajua siri ya kupiga hawa wadada wakituletea shida. Akipiga tu kunasema pepo fire, fire na kuna kanya. Fire, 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 fire. Sisi tumeshajua bwana mambo ya fire wake leo hata kama kwa niamba kule na tu fire, fire hata keme. Akumeza kuchamlekera basi. Shauri yako. Ndugu. Kama ni bwana nevalwa baba usende kudei. Bwana sasa. Sasa unajua hiyo roho, unajua ile roho inafuata vitu zake. Haleluya. Unachambua. Hizo roho zinafuata vitu. Mpaka uachane na zile vitu. Mzee alikuwa na fimbo ekabaka bo. Ya 19 kati chini iliwachwa, babako akaanza hiki. Paka. Ndio ushamsata. Ile madhabahu ya ile fimbo inaleta stroke. Na unakuta ile ukoo yote magonjwa ya stroke. Kwani hamna hata maono. Bwana sio sana. Najua ni mambo ya madhabahu tunaichambua. Kuna wadada walikufiwa na mabwana zamani, lakini saa yote pete iko hapa. Kila siku mgonjwa. Hata uachiliwe ile ya kufanya hivi. Sasa ndio inazidi. Bwana sio sana. Kwa sababu yule Kuvalisha pete alienda na bado ngali naye.
Maskini.
Eh? Eh?
Siku hizi wengine wanavaa mbibi wakati mwenye alienda.
Zile za mkora.
Hizo za mikono. Bwana sio sana. Sasa kuna madhabahu zingine wewe mwenyewe ndio mpaka uamue. Unanipata? Mpaka ufanye nini? Uamue. Hai, mimi na yule mkoa ni manye na lobolo. Ewe ndiye. Salienda. Sasa pesa za nini? Eh? Ile ilifunguliwa. Alafu kuna kitu kingine nataka niwaambie. Ukiwa na ile pete, ndio nakutaka wanawake wengi wanarepiwa na miungu. Siko mnanipata? Kama ni mwanamume amebaki na ile pete, ile miungu ya kwenu itatumia ile sura ya ile bibi yako. Kwa nini miungu ya?
Oi.
Sasa eh?
Handsome. Nasema
Na anakuja. Eko na chifuniki na blanketi huyo. Wachua.
Bye.
Ha? Mnafundisha mambo. Kuna watu wako na shida hapa. Na shida kwa sababu hawaambiwi. No. Na ndiposa unaona ukienda katika makanisa mengine, naambia dada kuseke funyangu kolobolo kuonekana seke kabla. Tane kadada ne kandugu nkaifunya nini? Kuna shida gani? Unajua zile vitu ziko na maagano yake. Unanielewa? Zile vitu ziko na maagano yake. Na tena zingine unafungishwa kwa kanisa, lakini kwa upande ule wale funganisha chia. Sio unanipata? Unafungiwa kwa kanisa. Halo? Maana kama ni kijana yule amekuoa, baba yake hajaokoka. Mjomba yake hajaokoka. Vacha kufungisha harusi na vacha kuneka kama wanakuja kukupatia msichana.